Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV. Leo nipo na waziri mwenye dhamana, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Naona leo umekuja kuwatazama vijana.
Vijana wangu nawatia moyo kwamba hata sisi wote rika mbalimbali kazi wanayoifanya ni kazi inayoletea sifa taifa.
Tuanze kuzungumzia Tanzania imeingia katika uchumi wa kati mwaka 2020 na ilikuwa ni mwaka 2025 jinsi ambavyo rais pia alikuwa anazungumzia, lakini tumeingia kabla ya ule mwaka ambao tulitaka tufikie. Hii unaizungumziaje?
Mimi nadhani kwa Watanzania wengi hawajashangazwa kwa sababu Rais Dr. John Pombe Magufuli ameingia katika uongozi wa nchi hii baada ya uchaguzi wa 2015 kwa kasi ambayo wengi hawakuitabiria. Wengine walifikiri kwamba ni kasi baada ya muda itapungua. Ni kasi ile ile kwa miaka mitano na kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na kijamii ambayo hayajapata kutokea katika historia ya nchi yetu. Na ndio maana hata ile mipango tuliyotegemea ndani ya miaka 10 iweze kufanikiwa imefanikiwa ndani ya miaka 5. Kwa hiyo wengi wanasema, lakini kwa kweli kasi yenyewe ilikuwa kali na hatujawahi kupunguza hiyo kasi, ndio maana tumeweza kufanikiwa hivyo. Kwa kweli tumefanya kazi nzuri, Watanzania tujipongeze, tumshukuru sana na kumpongeza rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya usiku na mchana kuhakikisha taifa hili linapiga hatua kubwa katika kipindi kifupi sana.
Miaka 5 ijayo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania unaiona wapi?
Mimi naiona Tanzania ikikamilisha ujenzi wa bwawa kubwa la uzalishaji wa ufuaji umeme nchini. Naona ukamilishaji wa ujenzi wa reli ya kisasa ambayo inatumia umeme. Tulikuwa nasikia tu Japani na maeneo mengine kwamba kuna treni za namna hiyo. Mimi nimeziona Ujerumani nikiwa nasoma kule, lakini sikutegemea hata siku moja kwamba kuna siku tutakuwa na treni za umeme hapa nchini. Na uone ukamilishwaji wa hiyo miradi yote mikubwa hapa nchini katika kipindi kifupi sana. Naona ukamilishaji wa viwanja vingi vya ndege kama Songwe na vingine ukamilika kabisa. Naiona ATC ikiwa moja ya mashirika makubwa duniani ambayo yanafanya kazi kubwa sana katika kuboresha utalii nchini na vile vile kutulisha pato la taifa. Kwa hiyo naona mengi yakitokea chini ya JPM awamu ya pili, kipindi cha pili cha uongozi wake.
Turejee sasa katika sekta ambayo wewe unaiongoza. Mwenendo wa sanaa ya Tanzania unauonaje?
Naona ni mzuri sana. Ni mzuri kwa sababu katika kipindi hiki tumeweza kuzalisha mamilionea kadhaa hapa nchini. Ningependa tupanue huo wigo wa mamilionea kadhaa hasa katika hizi digital platforms ambazo wameingiza sanaa yao. Sasa kazi kubwa ni sisi serikali kutumia pesa kulinda kile ambacho kinakwenda nje na kipato wanachokipata kiendane na ile kazi ambayo kwa kweli wameifanya. Kwa sasa ni kubahatisha. Huwezi kujua kwamba kile wanachokisema wenzetu kwamba kimefanyika ni hicho. Wao ndio wanasema Diamond Platnumz au Harmonize wameona wamefuatilia mziki wao watu milioni 3. Huwezi kuwa na uhakika pengine ni milioni 40. Unalipa kwa milioni 3 badala ya milioni 40. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo lazima na sisi tulinde wasanii wetu. Na naliona ilikitokea katika kipindi cha pili cha awamu ya 5. Si hivyo tu, kuna ujenzi wa Sports na Arts Arena ambazo tumeshaanza mchakato, tumekwamishwa tu na swala la corona. Nafikiri ungekuwa ujenzi umeshaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na tumeangalia maeneo mengine kama Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya pia kujenga maarena kama hayo, lakini limeturudisha nyuma. Lakini naiona chini ya awamu ya 5, kipindi cha pili cha Rais Magufuli tukifanikisha hayo. Naona viwanja vingi tukiweka nyasi bandia, tulikuwa tumeshaanza huo mchakato. Nafikiri tutakamilisha vizuri zaidi katika Miaka katika kipindi cha pili cha Mheshimiwa Rais. Naona uchaguzi wa TFF safari hii serikali lazima tuingilie kwa kazi sana, kwa vigezo. Wanaoingia kule ni wale ambao tunaweza kupima maendeleo yao, sio kwa babaishaji wa maneno tu. Tunataka tupime kwa viwanja. Mpira uchezwi angani, unachezwa chini. Na mpira huwezi kuwa ukawa na maendeleo ya soka kama huna viwanja. Tunataka tujue wewe unapoingia utajenga viwanja vingapi? Tuweka hata kuweka tu nyasi bandia viwanja vingapi? Lazima tuwe na vigezo. Mimi na jamani nitakuwa naweka viwili kwa mwaka. Tunapiga makofi na tuvione hivyo viwili. Sio tu ya kusema mimi nitaleta mabadiliko makubwa na kutoa posho nyingi tu kwa wajumbe. Hii posho tufikisha wapi? Mimi naona Tanzania ikibadilika katika upande wa riadha na upande wa michezo mingine. Upande wa ndondi mimi najua tutatamba barani Afrika na duniani kipindi kinachokuja. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa nayaona kwa upande wa sekta yetu hii, hasa sanaa, michezo na hata upande wa habari. Nafikiri tutaendelea kuwa sisi ndio tunaongoza barani Afrika kwa kuwa na vyombo vingi vya habari nchini vikiwapasha Tanzania habari na kuchochea maendeleo ya nchi yetu.
Sasa hivi Mheshimiwa, corona imeelekea kupotea potea. Vipi sasa kuanzishwa kwa matamasha ambayo yatakutanisha wasanii mbalimbali katika jukwaa moja?
Ni kweli kabisa. Tumefunga kidogo, hatujafungulia bomba lote kwamba kila kitu kifanyika sasa. Tumeanza kwa majaribio. Soka inatukatisha tamaa kwa sababu tumejaribu kuweka masharti yanavunjwa kwa makusudi. Sasa hatuwezi kufungulia tuna fiesta, itakuwa sasa ndio mambo ya ajabu kabisa kule, na tusingependa kwa kweli vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili nao wawe hospitali badala ya kuwa wanajenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuna chombo cha taifa kinachoangalia ugonjwa huu siku hadi siku, kiko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio chombo ambacho kinatoa dira na maelekezo kwamba hali sasa imekuwa nzuri, achieni zaidi. Kwa hiyo tunaachia polepole, tunaachia polepole kwenye soka na michezo mingine. Lakini kwa tamasha, matamasha ni majukwaa ya maelfu kwa maelfu ya vijana wamejazana. Sasa pale tukiachia mapema sana tunaweza kujikuta kwa kweli tunaleta matatizo makubwa sana kwa vijana. Tunawapenda sana vijana wetu, hatufanyi hivi kwa kuwanyima uhuru, hapana. Uhuru sio na mipaka, uhuru sio na uangalifu, unaweza kuwa ni janga. Kwa hiyo tunaenda kwa hatua, na sisi tunajali sana kuhusu kwa kweli tasnia zao, kuhusu pia weledi wao kwamba utapungua kutokana na maonyesho haya kutokuwepo mengi. Lakini mimi na uhakika ndani ya muda si mrefu tutatangaza kuhusu pia hayo matamasha kwamba sasa tumeyafungulia.
Tunaelekea katika uchaguzi Oktoba 2020. Rai yako kwa vyombo vya habari kwa ujumla?
Mimi kwanza nimefurahi sana kwamba kwa wingi wa vyombo vya habari tulivyo navyo, na mwenendo wa vyombo vya habari sasa hivi, mimi nimeridhika navyo sana. Weledi umeongezeka, na pia uzalendo umeongezeka. Hakuna chombo cha habari duniani ambacho kinaenda bila uzalendo. Unajua nyumbani ni nyumbani, na kila mtu ana wasiwasi, uhuru na amani ikipotea katika nchi yangu nitaenda wapi? Tanzania tumezoea kuwa tunapokea sisi wakimbizi wa kisiasa kutoka nchi zingine. Hatujajua sisi kuzalisha wakimbizi. Ndio maana kwa kweli lazima kila mtu awe mwangalifu kwamba hatuvuki mipaka ya uhuru na kuanza kuchochea maasi katika nchi yetu. Wapo wachache wanafika hapo, tunawaonya. Ukionya zaidi ya mara 10 unamfungia kwa muda ili akumbuke kwamba sio vizuri. Lakini naomba nikuhakikishie kwa asilimia kubwa ya vyombo vyetu vya habari vinazingatia maadili, vinakwenda vizuri, na mimi na uhakika vitazingatia maelekezo ya tume yetu ya uchaguzi na vile vile maadili ambayo wizara inataja kila wakati kwamba kwa mfano vyombo vya umma vinawajibika kipindi cha uchaguzi kutoa nafasi sawa kwa vyombo vyote vya kisiasa vinavyokuwepo katika mchakato. Hilo wizara italisimamia kwa ukaribu sana, kwa sababu wengine wana wasiwasi kwamba pengine tutoe upendeleo sana kwa Chama cha Mapinduzi. Sema hapana, itakuwa ni kichekesho. Yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Magufuli yanajisemea yenyewe. Sio la sheria tunasema le ipsa loquitur, things speak for themselves, mambo yanajieleza yenyewe. Nitawashangaa Nitashangaa kabisa vyombo vya habari vikamnyima CUF, vikamnyima sijui Chadema au chama kingine kuelezea hisia zao. Ni sawa waeleze, lakini ukatoa upendeleo kwa mtu ambaye anavyo vitu kabisa vinaonekana. Kwa hiyo CCM hahitaji hata kusema sana, ni kusema tu kwamba wenzetu wanasema watafanya hiki, si tumefanya hapa na pale. Kwa hiyo hakuna haja ya kumnyima mtu yeyote nafasi, ni kutoa haki sawa. Ni sawa na leo nimemsikia Profesa Lipumba anasema CUF wanaingia na kauli mbiu inayosema furaha kwa Watanzania inawezekana. Lakini nimemsikia kijana mmoja wa CCM pale anasema hiyo kauli mbiu nzuri tutaitumia sisi kwamba furaha kwa Watanzania imewezekana chini ya JPM. Unaona, ndio raha ya, ndio starehe raha ya siasa za ushindani.
Moja kati ya maneno ya rais ambayo niliyanukuu, alisema kwamba maendeleo haya ni ya Watanzania wote, hayajali chama, hayajali dini wala ukabila. Nashukuru sana waziri. La kumalizia,
Ndio. Mimi katika jimbo langu nagombea, nitagombea. Nitagombea, kuna mengi ambayo tumeyafanya makubwa. Mimi nimetoa na kitabu kabisa kizito, nitakuletea kopi ukitaka ya kesho. Tumefanya makubwa sana. Lakini yanahitaji ukamilishaji wa watu ambao wanaelewa. Nimekuwa kwenye serikali naelewa ametokea wapi. Mimi nimefika Kyela na shule za sekondari 4, sasa hivi tunazo 27. Nilikuwa sina high school, tunazo 3. Nilikuwa sina mabarabara, sasa hivi tuna mabarabara ya kisasa. Nafikiri na barabara bora kupita barabara zote nchini ya Kikusi kwenda Matema Beach. Matema Beach tumeanza ujenzi wa mahoteli ya kisasa, lakini bado hatujahamasisha watalii kwenda kwa nguvu. Tuna samaki wa mapambo tayari, nimeongea na Wizara ya Uvuvi, tunataka kuweka ile kama hifadhi ya samaki inayolindwa. Ni mambo mengi ambayo tumebadilisha bandari zetu, Itunge, Kiwira tumejenga, tuna chelezo pale ya kujengea meli, tumejenga meli 3, imeanza kazi kubwa sana ya kuleta mkaa kutoka Ngaka kuleta kwenye viwanda vya simenti Mbeya. Nilikwenda juzi Kyela, nilishtuka ukuta meli mbili zimeleta mkaa, ilikuwa moja imeleta mkaa imejaza malori 38 yamejipanga mpaka karibu barabara ya Kiwira, daraja la mto Kiwira. Kwa hiyo imejipanga kuelekea Kiwira Port 38 malori yanabeba mkaa yanaondoka. Na nilipoongea na Mbeya wananiambia huo mkaa walikuwa wanatoa Afrika Kusini. Sasa hivi hakuna tena. Kwa hiyo ni bwelele sasa, biashara inaenda vizuri na simenti inashuka. Kwa hiyo kuna makubwa mengi yamefanyika ambayo mimi katika kuwasikiliza vijana wengi wanaotaka ubunge hawaongelei kuendeleza, wanaongea kwanza vitu vyao. Unajua ni alinacha tu kwamba wanaona ni rahisi. Sasa hivi tumehitaji kukamilishwa. Sisi tumejenga Kikusi cha Matema, barabara ya kisasa inahitaji bandari ya Matema, tunahitaji gati la Ikombe, tunahitaji gati la Mwaya. Kuna vitu vingi ambavyo inabidi lazima tuvimalizie ili tuweze kwa kweli Kyela kuiweka katika ngazi ambayo hata kija mtu aliyelala usingizi haiwezi kurudi nyuma tena.
asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Huyu ni waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali.